Katika kuendeleza shughuli za maendeleo na kutokomeza udumavu nchini kupitia elimu ya kilimo hai, kuwawezesha wananchi kiuchumi na kuwapa mbinu bora ya utunzaji wa mazingira. Taasisi ya ADEC ambayo imejikita zaidi katika shughuli ya kilimo hai, utunzaji wa mazingira, utoaji wa elimu ya lishe bora na afya ya jamii, utunzaji wa mazingira, elimu ya mabadiliko ya tabia nchi, ulinzi wa mtoto, kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imedhamiria kwa kina kuwainua wananchi na wakulima kwa ujumla katika kuwapa mafunzo ili kuondokana na mfumo wa maisha duni. LEONARD MWANJISI ni mkurugenzi wa taasisi ya ADEC Tanzania. Anafafanua zaidi utendaji kazi wa taasisi hiyo.
Shirika lipo mkoani Rukwa, ofisi ya mkuu wa mkoa kama makao makuu ya ofisi. Shirika limesajiliwa kufanya kazi kwa levo au ngazi ya nchi. Tunaruhusiwa kufanya kazi kila mahali, lakini hapa ilipo tuliteua tu kwa makao makuu ya ofisi. Shirika linatoa huduma zifuatazo. Kwanza, tunatoa mafunzo kwa wakulima wadogo wadogo na wakulima wa kati wanaolima mazao yao ya aina yoyote kwa teknolojia ya kilimo hai au kwa lugha ya Kiingereza ni organic farming. Lakini katika shughuli hizo tumejikita hasa kuwasaidia wakulima kwenye mambo yafuatayo. Cha kwanza, tunawatambua kwa kuwasajili wakulima. Hatutoi huduma kwa kila mkulima, ni lazima tuwe na kiasi cha wakulima au idadi ya wakulima ambao watakuwa ni mashamba darasa. Tunawasajili wao pamoja na maeneo yao ya ulimaji au maeneo yao wanapolima kuanzia ekari moja, robo, nusu au zaidi ya hapo. Lakini pia tunawasaidia wakulima hawa ndani ya nchi kupitia ofisi yetu ya ADEC. Kwanza tunatambua ardhi yao kwa kupima kiwango cha rutuba cha eneo husika wanaotaka kufanyia shughuli zao za kilimo. Kwa mfano, anahitaji kulima mahindi au ngano au ulezi au maharage, ni lazima tujue lile eneo, je, linafaa kwa hayo mazao yake? Kwa hiyo tunapima ardhi yake, tunaangalia udongo una rutuba kiasi gani.
Aidha, katika kufanikisha kilimo cha kisasa, shirika la ADEC litatumia wataalamu wa afya ya udongo ili kubaini udongo wenye rutuba unaoendana na zao pamoja na msimu husika.
Tunawasaidia wakulima wetu kutambua aina ya ardhi, aina ya udongo, lakini pia wajue kiwango cha rutuba, yaani kiwango cha mbolea kwenye mashamba yao. Na tunafanya hivyo ili tu iwasaidie kujua ni aina gani ya mazao ya kupanda mitaa hiyo, lakini pia aina gani ya mbolea aweze kuitumia sehemu hiyo anayolima, kwa sababu kuna mambo makuu yafuatayo yanatakiwa kujulikana, kwamba tunatambua si kila aina ya mbolea inatumika kila mahali. Kuna sehemu zenye unyevunyevu, yaani sehemu oevu, lakini kuna sehemu ambazo ni kavu. Hizo zote zinatutambulisha aina gani ya mbolea itumike. Kuna mbolea ambayo ukiitumia kwenye sehemu yenye unyevunyevu inahitajika kutumika sehemu ya nini? Sehemu ambayo ni kavu. Kuna sehemu ambayo unatakiwa utumie mbolea sehemu kavu, ukapeleka sehemu yenye unyevu, utakuwa unapoteza nini? Mbolea yako, na ile rutuba imepungua au imebalance. Kama imepungua, tunampa elimu ya namna gani aweze kuirudisha asili ya mahali pale na aina ya mazao yanayotakiwa kulima mahali pale, kwa sababu si kila zao linastawi kwa kila mahali. Lakini pia tunaangalia kiwango cha unyevu. Hatuishii hapo tu kutambua kiasi cha rutuba ya mbolea pale na aina ya mazao na mbolea ya kutumia, pia tunaunganisha na masoko ya mazao yao. Yaani tukishamsimamia mkulima kuanzia hatua za mwanzo, analima, anapanda, anavuna, kazi ya shirika letu la ADEC ni pamoja na kuwatafutia masoko, kwa sababu aina ya kilimo tunachowasimamia wakulima na kuwafundisha si kwa ajili ya chakula tu, bali ni pamoja na biashara.
Apate kipato, akizi mahitaji ya familia yake, ili hata watoto, yule anayetakiwa kwenda shule aende shule, yule anayetakiwa kufanya kuboresha afya aboreshe afya.
Katika utunzaji wa mazingira na ulinzi wa vyanzo vya maji, shirika limezamilia kutoa elimu kwa kina namna ya utunzaji wa vyanzo vya maji, na hapa anaeleza.
Mbali na hayo, pia tunaielimisha jamii hii ya wakulima na wafugaji kuto kuharibu vyanzo vya maji. Uharibifu wa vyanzo vya maji ndio unaoweza kuleta pia magonjwa mbalimbali. Sisi tunataka.